Israeli ni taifa pekee la Kiyahudi duniani. Taifa hili linapatikana mashariki mwa bahari ya Mediterania. Ni taifa dogo kwa eneo likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 20,770. Israeli inapakana na nchi za Syria na Lebanon kwa upande wa kaskazini, Jordan na eneo la Palestina la Ukingo wa Magharibi, West Bank, kwa upande wa mashariki, na kusini inapakana na Misri na eneo la Palestina la ukanda wa Gaza. Taifa hili lina idadi ya watu milioni 8,680,000 kwa takwimu za mwaka 2017. Uzayuni ni itikadi ya taifa la Israeli. Mazayuni wanaamini kuwa Uyahudi ni utaifa na pia ni dini, na kwamba Wayahudi wanastahili kuwa na nchi yao katika ardhi ya mababu zao, kama ambavyo Wachina wanavyostahili kuishi China au Wahindi wanavyostahili kuishi nchini India. Itikadi hii ndiyo ilisababisha Wayahudi kuanza harakati za kurudi tena katika ardhi ya Palestina na kuunda taifa la Israeli mnamo mwaka 1948, na hiki ndicho chanzo cha mgogoro hasa kati ya Wapalestina na Waisraeli. Waisraeli wanapozungumzia historia ya utaifa wao huanzia kwenye ufalme wa Daudi ambaye ndiye mwasisi wa ufalme wa Israeli uliojulikana kama United Monarchy mnamo mwaka 1004 mpaka 960 kabla ya Kristo. Baada ya kifo cha Daudi, mwanaye Suleiman alishika hatamu ya uongozi kuanzia mwaka 961 mpaka 922 kabla ya Kristo. Baada ya kifo cha mfalme Sulemani mwaka 922 kabla ya Kristo, makabila 10 ya upande wa kaskazini yalikataa kuwa chini ya utawala wa mfalme Rehoboam ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme Suleimani. Hivyo makabila haya yalifanya uasi na kuanzisha ufalme wao walioupa jina ufalme wa Israeli Samaria. Mji mkuu wa ufalme huu uliitwa Samaria. Baadaye waliuhamishia makao makuu kwenda mji wa Wakanaani wa Shemi ambao kwa sasa unajulikana kama Nablus. Ufalme huu ulisambaratika baada ya kuangukia mikononi mwa dola la Assyria, Assyrian Empire, mnamo mwaka 720 kabla ya Kristo. Hali hii ilipelekea kuwepo kwa falme mbili za Kiebrania za upande wa kaskazini na upande wa kusini, ambayo hii ya upande wa kusini ilibaki kuwa chini ya mfalme Rehoboam, ilijulikana kama nchi ya Yuda. Makao yake makuu yalibaki katika mji wa Jerusalem na baadaye yalihamishiwa katika mji wa Hebron. Ufalme huu ulisambaratika baada ya kushindwa vita na kuangukia mikononi mwa mfalme Nebukadreza wa Babeli mnamo mwaka 587 kabla ya Kristo. Mwaka 63 kabla ya Kristo, nchi ya Yuda iliweka chini ya uangalizi wa dola ya Kirumi na mwaka wa 6 iliunganishwa kwa jimbo la Warumi. Mnamo mwaka 135 Wayahudi waliasi na kupelekea vita baina ya Warumi ambapo walishindwa vibaya. Walipoteza uhuru wao na mji wa Jerusalem uligeuzwa kuwa mji wa kipagani. Wayahudi walipigwa marufuku kuishi Jerusalem na Warumi walibadili jina la nchi ya Yuda na kuita Syria Palestina. Kusambaratika kwa falme hizi mbili za Kiyahudi na kutawaliwa kwa madola makubwa kulipelekea Wayahudi kutawanyika katika maeneo mbalimbali duniani. Kutawanyika huku kuliwagawa Wayahudi kwa majina kutegemea na maeneo waliotawanyikia. Makundi haya ya Wayahudi ni Ashkenazi. Kundi hili ni lile lililohamia katikati na mashariki ya bara la Ulaya. Sephardic ni kundi lililohamia maeneo ya kusini ya bara la Ulaya na kaskazini ya Afrika, na Mizrahi Jewish ambao walibaki mashariki ya kati, Asia Kusini na Asia ya Kati. Mtazamaji, kuna swali moja linalokuja hapa. Je, Wayahudi walikuta Israeli ikiwa tupu bila watu? Ardhi ya Israeli, yani Palestina, ilikuwa na wenyeji ambao ni makabila ya mwanzo kuja kuweka makazi yao katika nchi ya Palestina. Makabila haya yalihamia huko kutoka kusini na kaskazini mwa bara la Arabu takribani mwaka 3000 kabla ya Kristo. Makabila hayo ni Wayebusi, Waamor, Wahiti, Wakanaani na Waperizi. Makabila haya yalikaa katika maeneo tofauti tofauti ya nchi hiyo. Wakanaani waliweka makazi yao katika eneo la Gaza na Wayebusi walibuni mji wa Yebus ambao kwa sasa unajulikana kama mji wa Jerusalem. Wayebusi walipokonywa mji huo na Wayahudi baada ya kutoka utumwani nchini Misri mwaka 1003 kabla ya Kristo.
Chini ya utawala wa Mfalme Daudi ambaye alifanya kuwa makao makuu ya ufalme wake. Ibrahimu ambaye uzao wake ndio unaunda jamii ya Wanaisraeli alihamia Palestina wakati ikiitwa nchi ya Wakanaani mwaka 1900 kabla ya Kristo, akitokea kusini mwa Iraq katika eneo lililojulikana kama Uru ya Wakaldayo. Ibrahimu aliishi kwa amani na jamii za eneo hilo ambapo alizaa watoto wawili, Ismaili na Isaka. Ismaili na mama yake walihama Kanaani na kuweka makazi yao katika mji wa Maka, wakati Isaka akibaki Kanaani na baba yake Mzee Ibrahimu, na makazi yao yalikuwa katika mji wa Hebron. Isaka alimzaa Yakobo ambaye naye alifanikiwa kuzaa watoto 12. Kutokana na nchi ya Kanaani kukumbwa na baa kali la njaa, Yakobo ambaye baadaye alibadili jina na kuita Israel na watoto wake walihamia nchini Misri. Wakiwa nchini Misri walizaliana kwa wingi na kuishi kama watumwa kwa muda wa miaka 400 hadi mwaka 1190 kabla ya Kristo waliporudi katika nchi ya Kanaani wakiongozwa na kiongozi wao aliitwa Musa akishirikiana na Joshua. Musa alifariki wakati wakiwa safarini, hivyo Joshua ndiye alifanikiwa kuwafikisha katika nchi ya Kanaani ambapo walifanikiwa kuteka maeneo kadhaa baada ya kuingia kwenye mapigano na wenyeji wa Kanaani na makabila mengine. Hapo ndipo Joshua alifanikiwa kuanzisha na kuongoza dola ya wana wa Israeli. Dola hili halikuweza kudumu kwa muda mrefu kwani lilisambaratika baada ya kufa Joshua. Hivyo Wanaisraeli waliangukia kwenye mateso ya Wafilisti ambao ni jamii ya Wakanaani walikuwa wakielekea upande wa kaskazini kutokea kwenye miji yao ya pwani ya kusini ambayo ni Gaza, Ekron, Gathi, Ashdod na Ashkelon. Wana wa Israeli wakiongozwa na Sauli ambaye kwa Kiarabu anatajwa kwa jina la Taluti walifanikiwa kuwashinda Wafilisti na kuanzisha tena dola la wana wa Israeli mnamo mwaka 1025 kabla ya Kristo. Sauli alifariki mwaka 1004 kabla ya Kristo, na hivyo Daudi alishika uongozi na kuwa mfalme wa dola ya Israeli iliyojulikana kama United Monarchy. Ni katika utawala wa mfalme Daudi ndipo dola ya Israeli ilipoimarika na kujitanua katika maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na kuteka mji wa Jerusalem kutoka mikononi mwa Wayebusi mnamo mwaka 1003 kabla ya Kristo. Mfalme Daudi alifariki mwaka 960 na mtoto wake Suleiman alishika hatamu ya uongozi hadi mwaka 922 kabla ya Kristo alipofariki. Kufariki kwa Mfalme Suleiman kulipelekea kugawanyika kwa dola ya Israeli, United Monarchy, baada ya makabila 10 ya upande wa kaskazini kukataa kuutambua utawala wa Mfalme Rehoboam ambaye alikuwa mtoto wa Mfalme Suleiman. Hali hii ilipelekea dola hii kuanguka na kutawaliwa na madola mengine makubwa. Baada ya kipindi kirefu cha wastani wa miaka 1360 ya kutawaliwa na madola mbalimbali makubwa kama Assyrian Empire, Babylon Empire, Persian Empire, Greek Empire na Roman Empire, kilichopelekea Wayahudi wengi kupelekwa utumwani na wengine kutawanyika sehemu mbalimbali, huku wakiziacha jamii nyingine zikiendelea kubaki katika eneo hilo la Palestina. Hatimaye mji wa Jerusalem uliingia mikononi mwa dola ya Kiislamu ya Rashidun Caliphate mnamo mwaka 638 baada ya kuwashinda Warumi, wakati dola hiyo ya Kiislamu ilipokuwa chini ya uongozi wa Caliph Omar al-Khattab ambaye alifunga safari kwenda Jerusalem kuchukua funguo za mji kutoka kwa kasisi Sophronius wa dola ya Kirumi. Makabiliano hayo ya mji wa Jerusalem yalifanyika katika kanisa. Katika makabiliano hayo mji wa Jerusalem, kasisi Sophronius na Caliph Omar Khattab walisaini mkataba uliojulikana kama Omar Treaty, ambao mkataba ulitoa hakikisho kuwa Wakristo kuishi na kufanya ibada zao bila kubughudhiwa. Mkataba huo ulisomeka hivi: haya ndiyo ya amani aliyowapa Omar, kiongozi wa Waislamu, watu wa Jerusalem. Amewapa amani kwa nafsi zao na makanisa yao na misalaba yao, na kuwa hayatakaliwa na makanisa yao wala hayatavunjwa wala hayatapunguzwa kitu katika majenzi yake wala katika nafsi yake, wala hayatalazimishwa kuacha dini yao wala kudhuriwa yeyote kati ya wao. Na juu ya watu wa Jerusalem kutoka jizya kama wanavyotoa watu wa Madaini.
Ikumbukwe kuwa Caliph Omar ndiye alijenga msikiti mdogo kwa ajili ya kufanya ibada katika eneo ambalo Waislamu wanaamini ndipo ulipokuwa msikiti wa mbali uliotajwa kwenye kitabu kitukufu cha Qur'an. Eneo la West Bank lina kumbukumbu muhimu sana kwenye dini ya Kiyahudi, Kiislamu na Kikristo kutokana na kuwa na urithi wa maeneo matakatifu kwa dini hizo kama vile msikiti wa The Dome of the Rock, Haram al-Sharif, Temple Mount inayopatikana mjini Jerusalem. Pia kuna Church of the Holy. Maeneo mengine ni msikiti wa Ibrahim mjini Hebron na Church of Nativity mjini Bethlehem ambako ndipo inasemekana alizaliwa Yesu Kristo. Swali ambalo limekosa majibu kwa muda mrefu ni nini suluhisho la kudumu katika mgogoro wa Israeli na Palestina? Mtazamaji, kutokana na sababu za kihistoria, jamii zote mbili za Wayahudi wa Israeli na Waarabu wa Palestina zina haki ya kuishi katika eneo hili na kumiliki ardhi. Kila upande unapaswa kutambua na kuheshimu haki za upande mwingine. Mgogoro unaweza kutatuliwa kwa njia mbili tu, ambazo ni ama kuwa taifa moja lenye watu wa jamii mbili zenye kuishi pamoja, one state solution, au kuwa na mataifa mawili ya jamii mbili zinazopakana, two state solution, kama ilivyoamuliwa mwaka 1948 na Umoja wa Mataifa. Wazo la kuwa na taifa moja, one state solution, halikubaliki miongoni mwa Palestina ambao wanahofu kuwa hatua hiyo itawafanya wapoteze utambulisho wao na kufanya watu wa daraja la pili nchini Israeli. Kwa upande wa Israeli, wazo hili linakubalika zaidi na wanasiasa wa mrengo kulia nchini Israeli ambao wanataka kuiona Israeli ikiwa ni taifa moja. Wasichokitaka wanasiasa hao wa mrengo wa kulia ni haki ya wakimbizi wa Kipalestina zaidi ya milioni 7 walioko nje ya Israeli kuruhusiwa kurejea nchini humo. Hofu yao ni kwamba Waarabu watakuwa wengi, majority, kuliko Wayahudi, hivyo kupoteza ardhi ya Israeli kwa taifa la Kiyahudi. Wazo la kuwa na mataifa mawili, two state solution, linakubalika kwa wananchi na wanasiasa wengi wa pande zote mbili, yaani Israeli na Palestina. Kikwazo kikubwa katika utekelezaji wa mpango huu ni hatima ya mji wa Jerusalem, makazi ya walowezi wa Kiyahudi yaliyojengwa katika ardhi ambayo Palestina wanatarajia ndiwe hiyo nchi yao. Ikiwa Palestina wataendelea na dai lao la kutaka Jerusalem Mashariki kuwa mji mkuu, Israeli inaweza kumaliza mgogoro kwa kuamua kuitwaa Jerusalem kama ambavyo imekwisha utwaa, kuondoa makazi ya walowezi, kujenga mpaka ukuta utakaotenganisha Israeli na eneo la Palestina la Ukingo wa Magharibi, na kisha kuondoa wanajeshi wake kutoka Ukingo wa Magharibi bila kushauriana na upande wowote. Kwa hatua hii, Palestina itakuwa imepoteza dai lake la mji wa Jerusalem, huku ikirejesha maeneo mengine yote yalikuwa yakikaliwa. Suluhisho linalokubalika kimataifa ni Israeli kukaa meza moja na nchi ya Palestina na Jordan ili kujadili na kufikia makubaliano juu ya hatima ya Wayahudi kufanya ibada na kuzuru maeneo matakatifu yaliyopo Jerusalem Mashariki. Pili, kuondoa makazi yote ya walowezi wa Kiyahudi kwenye eneo la Ukingo wa Magharibi. Kujiondoa kijeshi katika ardhi yote ya Palestina kwa kurudisha majeshi yake hadi kwenye mpaka wa mwaka 1967 kabla ya vita ya siku sita. Nne, kuondoa mzingiro uliowekwa dhidi ya Palestina huko ukanda wa Gaza. Kwa kufanya hivyo, Palestina itakuwa huru. Mgogoro wa haki ya wakimbizi wa Kipalestina kurudi nchini mwao utakuwa umemalizika kwa nchi zote mbili zitaweza kuishi pamoja, ambapo Jerusalem Magharibi itakuwa mji mkuu wa Israeli na Jerusalem Mashariki itabaki kuwa mji mkuu wa Palestina.
90s, American President Bill Clinton, Israeli Prime Minister
Mtazamaji, shukrani za kipekee ni kwa mtayarishaji wa makala hii na mwanahistoria Masudi Rugombana. Mimi ni wako msimulizi Eric Pasco Jr. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya Radio Mbiu kwa vipindi vingi na vizuri. Asante sana na kuwa na wakati ulio bora.